Yesu asifiwe sana. Katika haki yake na katika utakatifu wake na katika kweli yake. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa sasa vionekane kwa huyu mtu ambaye tunazungumza kwamba ameanza maisha mapya. Muonekano wake umtukuze Mungu. Maneno ya kinywa chake yamtukuze Mungu. Akae katika haki ya Mungu. Utakatifu wa Mungu uonekane kwake na kweli ya Mungu ikae katika kinywa chake na katika maisha yake. Huyo ndio mtu ambaye aliyeanza maisha mapya. Na ndio mstari wa 25 anasema, basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Manake hapo sasa anaposema tu viungo na kila mmoja kiungo cha mwenzake, ina maana kwamba mmekuwa ndugu. Yaani mnapokuwa mmeokoka nyinyi ni familia, watoto wa baba mmoja. Baba yenu ni Mungu aliye mbinguni. Umeona? Kwa hiyo sasa hampashwi kutendeana mabaya. Umeona? Hampashwi kuoneana wivu, hampashwi kudanganyana, hampashwi kufitiniana. Lakini hayo mambo tunayaona yakiwa yanatendeka. Na kama tunayaona yakitendeka, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba bado roho mchafu ameruhusiwa aendelee kutenda kazi katikati ya wana wa Mungu. Kwamba yale maisha mapya ambayo yanayotakiwa yaonekane ndani yetu sisi hayaonekani, kwa sababu hayawezi kuonekana, kwa sababu aliyoko bado ni amebeba yale ule ukale, na kama amebeba yale mambo ya kale, ndiyo hayo anayoyaendelea kuyaleta kwetu. Kwa maana hiyo maisha mapya hayaonekani kwetu. Na ndio maana tunabakia watu wakikiri wokovu lakini sio katika matendo. Watu wanakiri wokovu katika kinywa lakini sio katika kumuishi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa tunaelewa eh? Kwa hiyo sasa kumbe hatuna makubwa ama hatuna chochote ambacho tulikifanya sisi ili tuweze kuingizwa katika maisha mapya, bali Kristo Yesu ndio aliyefanya. Kuna kitu alifanya ndani yetu, na kile kitu alifanya ndani yetu ni kitu ambacho hakionekani katika ulimwengu wa damu na nyama. Wakati ile transformation, yale mabadiliko yalikuwa yanafanyika ndani ya mwanadamu, mtu huyu aliyeokoka, kwa macho ya damu na nyama wewe huyaoni. Utakachokiona wewe ni kile unachokisikia, ulikikiri ukiongozwa sala ya toba. Lakini kumbe kipindi kile kuna mabadilisho, yani kuna ufalme ulikuwa unahamishwa ndani yako na ufalme ulikuwa unaingizwa ndani yako. Hiyo ndio maana ya toba. Na kama ufalme ulikuwa unabadilishwa ndani, kitendo cha kufumba na kufumbua, unaanza kusema sala ya toba mpaka unamaliza, ni ufalme na jeshi lake limehamishwa ndani yako. Sasa hiyo ndio watu waweze kuelewa kabisa kwamba tunapozungumza habari za wokovu hatuzungumzi habari za mzaha, wala hatuzungumzi habari za dini, wala hatuzungumzi habari ya kitu fulani ambacho hata wewe unaweza ukakianzisha, wewe unaweza ukakianzisha. Tunapozungumza habari za wokovu tunazungumza habari za ufalme. Ufalme ambapo hakuna mwanadamu anayeweza kuusimamisha isipokuwa Kristo Yesu, kwa sababu alisimamisha ufalme huo kupitia kifo chake. Amen. Alisimamisha ufalme huo kupitia kufa kwake, kusulubiwa kwake, kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akasimamisha ufalme huo ndani yangu. Sasa ufalme huo uliosimamishwa ndani yangu haunigharimu mimi kitu chengine chochote isipokuwa ukiri wangu. Mimi sijui kama kuna mtu anaelewa nasema nini. Hauhitaji ndondi, huhitaji ngumi, huhitaji chochote, huhitaji mapesa kutoa, huhitaji chochote ili ufalme wa shetani uhamishwe ndani yako. Unahitaji maamuzi yako na ukiri wako, maamuzi ya kweli ambayo yanazaa toba ya kweli. Toba ya kweli ni toba ya kuacha na kugeuka. Ndio maana tunasema kwamba wokovu ni kuacha dhambi na kugeuka. Unaacha dhambi na kugeuka kwa sababu kuna ufalme ambao ulikuwa unautendea kazi, na ufalme ule sasa haupo tena ndani yako. Kwa maana hiyo zile kazi ulizokuwa wewe ulikuwa kibaraka wa ufalme, na kama ulikuwa kibaraka wa ufalme, zile kazi ulizokuwa unafanyizwa na ufalme ule, na ufalme ule sasa umeondolewa ndani yako. Sasa wewe unazifanya, unamfanyia nani? Hello? Unamfanyia nani? Eti John, Ulikuwa unafanyia nani? Si umeona hapo ni kichekesho? Yeah. Ufalme ule ulikuwa unanitumikisha mimi kufanya mambo yasiyofaa. Lakini nilipomkiri Kristo tu, jeshi la mbinguni, nisikilizeni niwaambie, Mikaeli alishuka, hakushuka, Mikaeli alimpiga shetani akamtoa kule katika ufalme wa Mungu. Alimpiga Luciferi, yeye na nuru ambaye ni Kristo Yesu. Leo tunamuita Kristo Yesu, wakati alikuwa anaitwa nuru, kwa sababu shetani alileta giza. Kwa hiyo alipigwa kuondolewa katika ufalme wa Mungu. Kufumba na kufumbua, hayupo tena katika ufalme ule wa Mungu. Na hicho ndicho ambacho kinachofanyika ndani ya mtu wakati mtu anapokuwa amempokea Yesu. Kufumba na kufumbua ni vita huwa imefanyika ndani ya mtu. Hey. Haleluya. Vita imefanyika ndani ya mtu isiyoleta madhara kwa mtu huyo. Vita imefanyika ndani ya mtu isiyoleta majeraha kwa mtu huyo. Vita imefanyika ndani ya mtu isiyoleta makwaruzo kwa mtu huyo. Pasipo mtu kujua nini kinaendelea kati yake ama katika maisha yake, ufalme na jeshi lake limeondolewa. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu ndio tupaswa kuelewa haya ndio maana ya maisha mapya, kwamba ufalme uliokuwa unanitumikia umeshatupwa nje, haupo tena na umetupwa. Kwa hiyo Bwana Yesu ameingia na ufalme wake na jeshi lake. Ana jeshi la malaika ndani yangu, Roho Mtakatifu amekaa ndani yangu, malaika walinzi wako ndani yangu, malaika wa sifa wako ndani yangu, malaika wa ibada. Maana akiingia yeye haingii peke yake. Si mnajua mfalme akienda mahali, wachaneni na mfalme, si mnamwona rais akienda mahali watu wote barabarani inabidi wasimame, magari yote yasimame, matrafiki lazima wasimame alert masaa mawili kabla hajatoka aliko. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Yeye hata bado ndo anakunywa chai. Nyinyi huko mshasimamishwa barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Magari hamruhusiwi kwenda. Yeye akiwa bado anakunywa chai, matrafiki wako barabarani wamesimama, wanamwandalia nani? Mfalme. Sasa hapo anapokunywa chai bado kuna watu nje wanamsubiri yeye amalize kunywa chai ndio waanze safari. Kuna usalama wa taifa, kuna mapolisi, kuna matrafiki na mapikipiki yao wanasubiri, kuna mafield force wale ambao ukikaa vibaya hapo barabarani wewe na gari yako na fyu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Kwamba wakianza safari yao, wakisema wanaanza kupita kwenye barabara hiyo, hakuna kitu kinachotakiwa kuonekana hapo. Kwamba yale matumizi ambayo mlikuwa mnayatumia, magari yanatumia, yanapita, yanaenda. Sasa hiyo hakuna mtu anatakiwa aonekane barabarani. Mtu ananielewa anasema nini? Aha. Sasa hizi defrau ambazo tunaacha mapepo wapigane na Yesu huko barabarani, eti hizi defrau unamwacha pepo apigane na Yesu huko ndani yako ni za nini? Mifano hai si tunayo? Hai tunayo. Mlishaona wakati rais anapita barabarani mkashangaa mkaona wewe na gari yako unaenda? Hakuna. Kabla hujakaa vizuri utashangaa umeshatupwa huko mbele. Si ajabu na risasi ikapigwa kwenye tairi lako. Kwa nini? Kwa sababu anayepita ni mfalme na hapiti peke yake sasa. Sasa kuna msafara. Msafara huo kwanza yeye hamtajua yuko kwenye gari gani. Zitapita gari zinapita shwa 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 shwa, yani shwa shwa shwa. Utaelewa ni gari gani yuko ndani, unashangaa tu wa. Na msafara wa mamba na makenge pia wamo. Utakuta na wengine walikuwa huko nyuma wamebaki gari nao wanaanza kwenda mbio kwa sababu wameona mfalme anapita. Nisikilize niwaambie. Hivi ni vitu tunaviona katika hali ya kawaida. Tunaviona katika hali ya kawaida hapa duniani, lakini viingize sasa katika maisha yetu ya wokovu. Kwa ule ufalme wa shetani uliokuwa hapo, walishatangulia majeshi ya malaika wakastopisha utendaji wao. Ile kazi ya utendaji ambao wamekuwa wakiifanya ndani yako imesimamishwa. Sasa wanaisimamisha kwa sababu mfalme anaingia. Kwa hiyo immediately mtu unapokuwa umefanya maamuzi ile unataka kufanya kukiri, tayari matrafiki wa mbinguni wameshakaa standby, wanaanza sasa kutengeneza yale mazingira kwa sababu mfalme wa utukufu aweze kuingia ndani yako. Anapoingia ndani yako ni ili aweze kupita na kufanya operations zake ndani yako ama kupitia wewe.
Kwa hiyo anapoingia ndani yako ni kwamba hataki kuona kitu kingine chochote ndani yako. Ndio maana wanakuwepo wale wanaotangulia kusafisha. Wanasafisha, wakishamaliza wanapigana tu road call. Sasa hivi ameshamaliza kusema sala ya toba, haya ndio mfalme huyo sasa anaingia. Na je, sasa akiingia ndio anaingia na malaika wa sifa, anaingia na malaika wa ibada, anaingia na malaika walinzi, yani anaingia na jeshi lake. Akishaingia kule ndani ndipo sasa makao sasa yanaanza kuandaliwa kwa ajili ya ibada, sifa. Umeona eh? Na vyote hivyo sasa vinaanza kuumbika ama vinatarajiwa kuumbika ndani yako, kwa sababu mfalme wa hayo yuko ndani yako. Kichekesho, utakuwa umeokoka alafu bado huwezi kumsifu Mungu. Sijui kama tunajifunza kitu hapa. Umeokoka huwezi kufanya ibada na Mungu. Unajifunza kitu hapa? Sasa huyo Yesu aliingia peke yake kwako? Haingiagi mwenyewe. Kama Magufuli anapita na watu, kama Samia alipita na watu, na yeye anapita na jeshi lake. Na lile jeshi lake liko kwa ajili kila watu, kila jeshi linapita likiwa lina kazi. Sasa haiwezekani mtu uliokoka, kwa sababu kwa nini nasema hayo? Nasema hayo kwa sababu tumesema kule mwanzo kwamba ule ufalme wa kwanza uliokuwepo ndani yako ulikuwa unakutumikisha kwa yale ambayo yeye ndio ameyaweka kule ndani, na maana kwamba majeshi yake ndio yalikuwa yanakutumikisha. Lakini sasa wameondolewa, wamefagiliwa, wakaondolewa. Huyu anayeingia naye anaingia na jeshi lake. Sasa kama wale walikuwa wanakutumikisha katika ya kwao, huyu naye anaingia akutumikishe katika yake. Amen. Huwezi kusema umeokoka alafu unataka uendelee kufanya kama yale ya zamani, useme haya mengine hayanihusu. Nani alikudanganya? Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Hiyo ni uongo. Huyu ameingia na ya kwake, na ili akae comfortable ndani yako, akae kwa furaha ndani yako, akae vizuri na kumiliki ndani yako, anahitaji hivyo ambavyo aliingia na majeshi yake viwe hai kwako. Na vinapokuwa hai kwako, ndio furaha yake sasa, ndio makao yake yanasitirika. Amen. Kama jinsi ilivyokuwa kwa ufalme ule mwingine, makao yake yalisitirika ndani yako kwa sababu ufalme wake, yale majeshi ya mapepo wabaya ambaye ndio walikuwa wanakutumikisha kuyafanya yale ambayo ulikuwa unayafanya, kama ni uongo. Hapa tumeambiwa mstari wa 25, vueni sasa uongo, kwamba yalikuwa yanatutumikisha tuseme uongo. Ni kwamba tulikuwa tunapoyafanya hayo. Mnakumbuka somo la ukombozi, kumstarehesha Mungu wa ngome. Mnakumbuka? Kwa hiyo katika kuyafanya hayo ndipo sasa ule ufalme wa shetani ulikuwa unaendelea kusitirika ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu ndio kilikuwa chakula chake. Ili yeye aweze kuishi na kuwa na nguvu ndani yako na kuendelea kukutawala na kukumiliki, anahitaji lile jeshi aliloingia nalo ndani yako liweze kuoperate, kuingia kazini na kufanya kazi. Na ili lile jeshi liweze kuoperate, halina mtu mwingine kumtumia isipokuwa ni wewe. Kwa sababu wewe ndio uwanja wake, wewe ndio barabara yake, wewe ndio njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na huyu naye ndio hivyo hivyo, Bwana anapoingia ndani yako, kwa hiyo anageuza sasa, anafanya mapinduzi ya vyote vile ambavyo vilikuwa vinafanyika wakati huo, anageuza sasa, anakuwa na ya kwake yeye, anataka yafanywe. Na kwa sababu hiyo unajikuta sasa hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa vianze kuumbika ndani yako. Yaani unavyojiachia kwa Yesu, kwa sababu tatizo liko hapo. Unavyojiachia kwa Yesu kwa kukubali ule wokovu ulioupokea kwamba umekuja ndani yako ili kuanza maisha mapya. Unapokubali hilo sasa, ndipo ambapo unawaruhusu ama unaruhusu lile jeshi la malaika lianze kufanya kazi yake ndani yako. Lianze kuumba ibada. Utaanza kusikia tu ibada inaanza kuumbika ndani yako, unaimba peke yako, hakuna mtu anasema na wewe, lakini fahamu kabisa kuna ufalme ndani yako. Ni department hiyo, yani ni idara ambayo wale wanaohusika na idara hiyo wako kazini. Unasikia unataka kuomba, unapenda kuomba, unatamani kuomba, unaomba ndani kwa moyo moyo. Ni ujue kabisa kwamba hao ni malaika wako katika utendaji, wanafanya kazi ndani yako na kadhalika. Unasikia kuwa mkarimu, unasikia ukiona mtu anateseka unasikia kuumia, ni jeshi liko pale, liko linafanya kazi yake, na mengineo mengi, maana ni mengi.
Kwa hiyo unakuta wako wanafanya kazi yao polepole, na hiyo ndio sasa inakuwa inaanza kuumbika ndani yako polepole. Itaimba ndani ya moyo, kesho utasikia unaimba kwa sauti, kesho kutwa utaimba kanisani, kesho nyingine utaimba madhabahuni. Kuna mtu anaelewa? Utaomba kimoyomoyo, utaanza kuomba nyumbani, ulikuwa huwezi kuomba, utaanza kuomba, mara utashangaa mnaomba kanisani vizuri, mara utaanza kuomba ya madhabahuni. Yaani kuna mabadiliko lazima yaanze kuonekana, kwa sababu maisha mapya hayo ambayo tunayoyazungumza yameanza kutokana na ufalme mpya kuingia ndani yako. Mfalme ameingia na jeshi lake ama na majeshi yake, ambayo majeshi hayo kila department ama kila idara inafanya kazi yake. Ili yote hiyo ni wewe mtu mmoja unayeshughulikiwa, na unashughulikiwa wewe kwa faida ya ufalme, ili ufae katika ufalme huo. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ufae katika ufalme huo wa kwake. Kwa hiyo ni jukumu lao kuhakikisha unafaa, na jukumu lao la kuhakikisha kwamba unafaa, ina maana wao ndio watakao kuwa watendaji ndani yako. Sasa unapokaa ukianza kusikia nyimbo zinaimba ndani, sio wewe. Kuna ufalme ambao idara hiyo iko kazini kwa ajili yako wewe. Wewe mtu mmoja ndio unayeshughulikiwa. Amina. Tunaendelea. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi hatujafanya chochote, bali ni Kristo Yesu ndiyo ambaye amefanya kitu ama amefanya mabadiliko ndani yetu tunapokuwa tumempokea. Kwamba anapokuwa ameingia, basi tunakuwa na, yani tunapokea ule ufalme, upokea zile idara kutawanyika ndani yako, zinaanza kushika fahamu, shika moyo, shika nia, shika akili, shika hiki. Basi unaanza kushangaa, unaona system yako ya ndani inaanza kubadilika, inaanza kubadilika. Ulikuwa unawaza mambo ya ajabu ajabu, unaanza kuona vitu vinaanza kubadilika. Ulikuwa una hivyo pole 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 mpaka mwisho unashangaa kuna mambo hutajua yaliondokaje, lakini kumbe tayari waliokuwepo ndani walifukuzwa. Na ni kitu ambacho hukioni kwa macho ya damu na nyama, na hautaona pepo akianguka chini na kubingiria, bali ni badiliko linafanyika ndani yako. Utakutana na yale matokeo ambayo utayaona yakifanyika kwako. Amen. Hali hii hutokea tu pale unapompa Yesu maisha yako, yani hiyo ya mabadiliko tumesema, unapompa Yesu maisha yako na wewe kumkaribisha katika maisha yako na kumwamini yeye awezaye kuokoa, ambaye ni Yesu Kristo pekee aliyejaliwa na Mungu kuja duniani, yani aliyekuja, aliyeachiliwa kuja duniani na kuokoa wanadamu wenye dhambi. Kwa hiyo hayo yote yatafanyika kwako wakati ambapo wewe umefanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako. Sio kama haujaokoka. Kama hujaokoka hilo halifanyiki. Ni kwamba unapokuwa umefanya maamuzi ndipo hilo linafanyika. Kwa hiyo ni tendo ambalo la mabadiliko yanafanyika wakati huo. Mambo ambayo yalikulemea kutokana na dhambi iliyokuwa ikikutesa ama iliyokuwa ikitesa jamii, kisema jamii ya wanadamu, kwamba sisi wanadamu tulioteseka hapa duniani kwa mambo ambayo kulingana na ufalme ambao ulikuwa uko ndani yetu, maisha yetu yakiwa yametawaliwa na shetani, yakiwa na dalili za kukaliwa na hukumu ya Mungu. Ina maana kwamba Yesu alipokuja ama anapoingia ndani yako, anatutoa katika njia hizo. Yaani anatuondoa katika mamlaka hiyo, anatuondoa katika hiyo kukaliwa na hiyo hukumu ya Mungu. Kwa hiyo pale mwanzo ulikuwa unatembea na hukumu ya Mungu, kwa sababu mtu asije akakudanganya. Mtu ambaye hujaokoka ama umeokoka na bado unacheza cheza na dhambi, ina maana hukumu ya Mungu imekukalia. Yaani hapo labda tu upate nafasi ya kutubu kwa dakika yako ya mwisho, ama uje ukabadilike na utubu. Lakini kama maisha utakaokuwa unaendelea nayo ndiyo hayo, ina maana hukumu ya Mungu imekukalia, iko juu yako. Ndio maana ya kukaliwa. Kwa hiyo maisha yaliyokuwa yametawaliwa na shetani, ambayo yalikuwa na dalili zote za kukaliwa na hukumu, Kristo Yesu amekuja kuziondoa ama kutuondoa katika hukumu hiyo na kutuingiza kwenye ushirika mtakatifu na kutupatia furaha ya maisha ya umilele katika ufalme wa Mungu. Mtu anapookoka mwanzo anapashwa ayaelewe haya.